Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba mgogoro unazidi kutokota kuhusiana na mishahara na usajili wa maafisa wa polisi, huku idara ya huduma za polisi na tume ya kitaifa ya huduma za polisi zikipimana nguvu. Mkutano huo umemfanya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuingilia kati na kuandaa kikao cha pamoja cha maafisa wakuu wa asasi hizo mbili. Mkutano uliopangiwa kufanyika hapo kesho unalenga kutatua mzozo uliopo ili kuhakikisha kwamba kazi ya polisi haitatiziki. Ode Francis ana maelezo zaidi.
On that aspect of a unit, eh?
Mikutano ya hadhara ya kukusanya maoni kuhusu usajili wa maafisa wa polisi nchini kupitia njia ya mtandao uliibua maswali mengi kuhusiana na usimamizi wa maafisa wa polisi. Kitofu cha mtafaruku ulioibuliwa kukiwa mishahara ya maafisa wa polisi.
The mandate of the commission.
Vuta ni kuvute kuhusu ni nani kati ya idara ya polisi NPS na tume ya polisi nchini NPSC anayefaa au aliye na mamlaka ya kusimamia mishahara ya maafisa wa polisi ikiendelea kutokota.
Ni nini hii commission imeona IG amekosea after all these years? Mume incorporate commission kwa recruitment, simuambia hii watu IG amefanya makosa gani mpaka mumeona muincorporate watu wenu?
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amevunja kimya chake na kuzamia mjadala huo.
I am going to ensure that we strike a balance between the role of the commission and the role of the police service itself.
Inaarifiwa kuwa Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amedinda kuikabidhi tume hiyo mamlaka ya kusimamia mishahara na maafisa wa polisi na usajili wa makurutu wa polisi nchini.
And to start with, I have a meeting tomorrow with the commission and the IG, and then we will work together until we find a solution. This is a very sensitive sector. We do not intend to see any wrangles.
Barua hii kutoka kwa tume ya huduma za polisi nchini inaonekana kumwondolea Inspekta Jenerali wa polisi mamlaka ya kuwalipa mishahara maafisa wa polisi pamoja na usajili wa polisi nchini na kuashiria kuwa mamlaka hiyo ya tume ya NPSC kwa mujibu wa agizo la kamati ya uhasibu katika bunge la kitaifa.
IG and the accounting officer of National Police Service, we want you, especially the accounting officer, to hand over all the HR function, especially the payroll. You hand over, you don't give, and this is immediately.
Mvutano ukizidi kuchacha na tume ya huduma za polisi na idara ya polisi nchini zikizidi kuonyeshana kucha, mkutano wa pamoja unalenga kutuliza cheche na kuweka makubaliano kuhusu ni nani kikatiba anafaa kuwasimamia wafanyikazi wa idara ya polisi na operesheni zake.
The microphone,
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
commit to the ruling. Yes.